Rais TV Nuru ya Uislamu.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، أيها الإخوة الأفاضل، خطبتنا اليوم إن شاء الله تدور حول عبادة التفكير في عظيم مخلوقات الله. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu ya hutuba ya leo au unwani ya hutuba yetu itazungukia neno la Kiarabu linasema ibadatu tafkir fi azimi makhluqati llah, ibada ya kufikiri. Mwenyezi Mungu ametuweka katika aina za ibada, ibada ya kufikiri. Kufikiri nini ndugu zangu Waislamu? Kufikiri viumbe vikubwa vikubwa, viumbe vya ajabu ajabu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba ili mwanadamu auone uwezo wake na ukubwa wake, uwezo wa kuumba, amche Mwenyezi Mungu katika ibada ya kufikiri. Waislamu wengi hawafikiri maskini. Inataka Muislamu ujue ulitoka wapi, hivi uko wapi na unakwenda wapi. Ewe ndugu yangu Muislamu, subhanallah. Naam, bila shaka tunaanza na aya Allah Subhanahu wa Ta'ala alitutuma na ye mwenyewe akatuashiria baadhi ya viumbe ili tuvitizame na tufikiri, tutafakur, tuone uwezo wake wa kuviumba, tuone na maajabu yake, na ndio tutamuadhimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika roho zetu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa reserve cha kuweka maji.
Ana kifuko cha
Ana sanamu mgongoni, ana nyundo mgongoni, ngamia. Allahu akbar. Neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighih illa bishiqqil anfus, anakubebeeni mizigo yenu katika miji ambayo hiyo mizigo kwa uzito wake hamngeifikisha ila kwa tabu. Ngamia. Anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala shabaha ya kutuumbia vipandwa vitubebee mizigo yetu katika miji ambayo hatungeweza kuibeba mizigo hiyo bila neema ya ngamia na vipandwa vingine Mungu alivyoviumba. Laiti kwamba si neema ya Allah kutuumbia vipandwa hivyo. Sasa ndio Mungu anasema afala yanzuruna, je, hawachunguzi? Msifikiri hizi aya afala yanzuruna kwa kumtama ngamia tunatuma ile nondo yake. Kufanya utafiti, kufanya utafiti namna alivyoumbwa. Aya kama hiyo katika Qur'an ziko nyingi. Falyanzuril insanu mimma khuliq, sio kwamba mwanadamu ende achukue maji ya uzazi ayatie mkamfuniko kasoda au anayatizama. Atizame tabaka zake mwanadamu alizoumbwa kutokana nazo. Mada nyingi za hutuba hizi zote za hii miezi ni mada ndefu ndefu sana, zimejaa ndani ya Qur'ani. Sisi tumezikadiria tu kuzifupiza darasa zisizozidi tatu na hutuba moja ya Ijumaa. Hapa Mwenyezi Mungu anamtuma mwanadamu akafanye utafiti wa kuumbwa kwa ngamia, sio kwenda kumtizama kwa macho. Na aliposema kwamba falyanzuril insanu mimma khuliqa, sio kwamba ukatizama yale maji uliumbwa ndani yenu, ufanye utafiti tabaka za mwanadamu. Qur'ani ikutuma hivyo, Mungu ameshaeleza. Ya ayuha nnas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin subhanahu wa ta'ala linubayyina lakum wa nuqirru fil arham ma nasha'u ila ajalin musamma. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, achunguze mwanadamu katika kitu gani ameumbwa. Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa katika maji yenye kumiminika kwa nguvu ya mchanganyiko baina ya mwanamume na mwanamke. Yakhruju min baini asulbi, ute wa mgongo wa taraib, na hii mishipa ya maziwa ya mwanamke. Haya maji ya mwanamke hutoka katika mishipa ya maziwa na maji ya mwanaume katika ute wa mgongo ndiyo uchanganyika. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnahu min nutfatin amshaj, nutfatin amshaj. Hal ata ala al-insan, je, au kumpitia mwanadamu muda mrefu sio kitu cha kutajika? Hina min ad-dahr, muda mrefu. Wanasema ulama, alipoumbwa Adam katika udongo akaweka hapo katika pembeni ya Baitul Maamur, ulipita miaka 40 ni kiwiliwili tu akijapuliziwa roho. Na wewe ambaye uliomba kutokana na Adam unapitia tabaka, mara maji ya uzazi siku 40, Siku 40 zingine kipande cha damu, 40 zingine kijimnofu, 40 zingine kimfupa. Muda mrefu unakupitia ndugu yangu, we si chochote, una uzima wala una uhai, maana yake una roho. Baada ya miezi 4 tumboni ndio napuliziwa roho, sunna ile ya baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Hina min ad-dahr, muda mrefu, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu chochote cha kutajika mwanadamu. Alana tatakabbur, kaifa tatakabbur anta waqad mararta makana albaul marratain. E ndugu yangu, vipi unajivuna wewe? Vipi unafanya kiburi wewe uliyepita katika fasi ya mkojo mara mbili? Mimba yako iliingia katika fasi ya mkojo na ukazaliwa wewe kutoka fasi, ukapita fasi ya mkojo. Kaifa tatakabbar ya bani Adam, e mwanadamu, vipi unajivuna katika ardhi ya Mungu? Unatembea kwa kupiga shindo wewe. Awalu kama udhalil, mwanzo wako ulikuwa maji yako sawa vile makamasi, ndio umetoka wewe mwanadamu. Wa akhiru kajifa, na mwisho wako utakuwa mzoga. Wakutia siku mbili hapo wanafunika mapua kwa harufu ambayo unatoka wewe. Vipi utajivuna wewe mwanadamu? Jasho tu inakunukisha. Mwanadamu atoke na jasho ananuka kikwapa, kama hajakoga ana raha. Vipi mwanadamu utajivuna unatembea na uchafu tumboni? Kaifa tatakabbar anta kharajta makana baul marratain, wewe uliotoka nafasi ya mkojo mara mbili. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, mwanadamu atizame katika kitu gani ameumbwa. Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa katika maji yenye kutiririka kwa nguvu, kwa shahawa. Yakhruju min baini sulbi wat-taraib, yantoka baina ya ute wa mgongo na mishipa ya maziwa ya mwanamke. Ndio mwanadamu kaumbwa. Akasema katika aya kufasiri hiyo, nutfatin amshaj, tonya la manii la mchanganyiko sehemu pande mbili. Hapo hapo ndugu yangu, katika kuumbwa kwako wewe mwanadamu, wewe na mimi, kuna maajabu mengi sana, kuna mambo mengi tuyachunguze, tufikiri, tuone ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alikuumba wewe na mimi na wanyama wengine wenye macho. Ndani ya macho Allah hakuweka ila maji, ndiyo ndani ya jicho. Kwa hayo maji unatizama hivi, unaiona mbingu iko umbali wa kutembea miaka 500. Kutoka hapa kwenda mbinguni ni mwendo au masafa ya kutembea miaka 500. Unayaona kwa macho, hamna kitu ila maji. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, atasema mwanadamu katika kitu gani ameumbwa. Maajabu mangapi ndugu Waislamu yako katika kiwiliwili changu na kiwiliwili chako. Tizama, unachukua chakula unatia mdomoni, unachukua maji hapo kwenye mdomo kwenyewe ulinywa, ulilia chakula ndio unakunywa maji, lakini chakula kinatoka huku nyuma, maji yanatoka mbele, na hapa hayana njia mbalimbali, yote yaliingilia mdomoni. Mwanadamu una makaa mwilini kwako, charbon, una sukari mwilini kwako, una chumvi mwilini kwako. Utahakikisha aje wakati mtu ameugua sukari? Wanamkataza sukari. Una chumvi mwilini kwako, utapougua presha unaona. Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu kakiumba katika mwili wa mwanadamu kwa makadara. Tukienda kwa mwanadamu kufanyia utafiti analysis, itabidi hutuba nzima tumalizie hapo.
Afala yanzurun, je, hawamchunguzi? Ila al-ibili kaifa khuliqat, ngamia namna alivyoumbwa. Allahu akbar! Mlima Mungu anautoa kwenye kule, anauweka juu ya mgongo wa mnyama, anabeba mlima, ndiyo umbile lake. Subhanallah, umbile la ajabu ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana, anaukumbusha mwanadamu neema za Allah na uwezo wake Allah, ili kila mmoja wetu akitoka katika hii hutuba yangu ya leo aikae afanye ibada ya kufikiri. Watu wengi wamebabaika. Watafiti wa Ulaya wanasema mwanadamu alitoka kwenye nyani na mengine mengi, uongo, hawana hata haya, wanamzulia Muumba. Walakad karramna bani Adam, mwanadamu tumemkirimu. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Mwanafunzi mmoja wa Kuwait ni miaka 7 iliyopita anawakusanya watu, iko anawaambia kwamba asili ya mwanadamu ametoka katika nyani na nguruwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema Sheikh, nimesoma jiografia kubwa kubwa za kule Warabuni, mimi ni Boursier. Boursier waambie hawa wajinga wenyewe wa kusoma wadanganya, hapana, nabeba kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ma farratna fil kitabi min shay, historia ambayo maadui wa Uislamu waliwafunza watu kwamba mwanadamu asili yake ni nyani, uongo, ni kumpinga kinagaubaga yule aliyeumba. Hii aya nimekusomeni inaeleza wazi katika surati Al-Hajj, tazameni mtaiona. Ya ayuha nnasu in kuntum fi raibin min al-ba'th, enyi watu ikiwa mnashaka kufufuliwa, inna khalaqnakum min turab, tumekuumbeni kutoka katika udongo, thumma min nutfa, thumma katika tonya la manii, thumma min alaqa, kisha katika pande la damu. Alaqa ni pande la damu. Baada ya siku 80, siku 40 zikimalizika siku 80, mwanadamu hutoka katika hali ya umanii akenda katika hali ya udamu. Alaqa ni damu yenye kuganda inaninginia kwenye kizazi cha mwanamke. Nimeshaeleza haya mara nyingi. Kwa nini Mungu aiite alaqa? Kwa sababu inabana, na hapa ndipo watu walipotoa ilmu ya kupiga ripu, wakajua kwamba udongo ukipiga kwingine pa utanata, simenti ukipiga kwingine pa itanata. Ilmu zote wamezitoa ndani ya Qur'ani. Mungu akasema katika ingine, min tini lazibe, mwanadamu ameumbwa katika matope, tini lazib, matope yenye kunata. Qur'ani ilmu zake. Wewe kanidanganye mimi, wakuta watu wengine watu wa fitna. Wewe ulikuwa Arabuni, ulipanda ndege, huyo hakusoma. Hakusoma ike kwenye hutuba miaka 30 na enyi Waislamu, ujuju kwa Waislamu burakasindwa miaka na uadui ambao tunao, tungali hapa hapa tu. Subutu mkamsha turarua zamani. Allahu akbar. Allah baada ya kupa mwanadamu hapo, inataka twende ku aya zote za kisayansi za kuumbwa binadamu ndani ya Qur'ani ziko nyingi, katika maudhui tutazirejelea insha Allah. Allah hakutuachia hapo, anatuelekeza kuna kiumbe kingine ambacho mna maajabu. Wa ila samai kaifa rufiat, na waitizame mbingu namnyanyua mbingu namna ilivyonyanyuliwa Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme mbingu ilinyanyuliwa?
Alivyoinyanyua
Hii ni maana kwamba mbingu haikuumbwa pale ilipo, iliumbiwa hapa ikanyanyuliwa. Jeki gani ilinyanyua? Jeki gani ilinyanyua mbingu? Alam yara alladhina kafaru anna samawati wal ard kanata ratqa fafataknahuma. Sameni katika surati Al-Anbiya mtaona Qur'an vile tafsiri, tafsiru al-Qur'an bil Qur'an. Hii ni fani kubwa sana kuifasiri Qur'an kwa Qur'an. Ni wanavyuoni wachache ulimwenguni wako na hii fani, wachache sana dunia nzima. Je, wale waliokufuru hawaitizami mbingu? Ilikuwa yenyewe na ardhi vilivyoumbwa vimekamatana, kana taratqa, vimekamatana vyote viwili. Fafataknahuma, tukaviachanisha. Rafaa, unaona aya nyingi, rafaa. Rafaa ni kuinua kitu, akainua mbingu mpaka kule iliko. Huwezi kuelewa hiyo aya bila kuleta aya zingine za mbingu. Wa ila samai kaifa rufiat, na mbingu namna alivyoinua. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kutueleza ilmu kubwa na uwezo mkubwa wa kuumba. Utafiti mpaka leo unaendelea, mpaka siku ya Kiyama atafanya utafiti mzuri, mtu arudi kwenye Qur'ani. Sababu muumbaji wa mbingu ndio aliyeteremsha Qur'ani, amezungumzia ndani ya kitabu chake uwezo na namna alivyoziumba mbingu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno. Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno. Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno sana. Sifa zote njema kamilifu ni zake. Alhamdulillah nyingi, alhamdulillah kathira. Naam, Waislamu tusimame kidogo, naqifu qalil, ili kufanya bonko yetu tuitikise, itizame uwezo wa Allah. Mwenyezi Mungu, unatueleza vipi kuhusu mbingu yako, mbingu zako ulizoziumba? Na tumuulize katika Qur'an kuhusu mbingu. Manake hapo katika hiyo aya ametutuma tukafanya kama ilivyokuelezeni utafiti wa ila samai kaifa rufiat, iko juu kama dari nzima, utofika mwisho wa mbingu, utaona kwa unazunguka tu duniani. Kuna mwenye kutoa kiasi chake ila yule aliyeiumba. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kueleza ujuzi wako na wako mbingu. Si watafiti wanasema, watafiti wa sayansi kwamba wao wanaunguza mambo yanapata, yanakosea, wengine siku wanayakerebesha, huyu mwaka anasema hivi, mwaka kesho anasema hivi, kama walivyobabaika hata wanavioni baadhi yao wa Kiislamu walifuata rai za wanasayansi wakababaika kuhusu vitu viko katika planet falak. Allah subhanahu wa ta'ala akaliweka jua na akauweka mwezi na akaziweka nyota, vyote viko angani, sio kwenye mbingu, vinaogelea. Allah anasema tabaraka alladhi Tabaraka alladhi, ametukuka yule ambaye, alladhi ismu lmausul hudhifa ismu ljalal, aya sema tabaraka Allah kama katika aya nyingine, lakini hapa imeondolewa ismu ljalal Allah, ikaachwa ismu lmausul alladhi. In dalla ala shay'in fa innama yadullu ala tafkhimi al-amri. Katika lugha ya Kiarabu likiondolewa jina la mtendaji ikaweka jina la kuingia pale ismul mausul, inaonesha ukubwa wa kitu. Ametukuka yule ambaye, ukisikia ambaye, ni nani huyo? Ni nani huyo? Alladhi khalaqa almauta walhayat, yule aliyeumba kifo na uhai. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwokopesha mwanadamu akatanguliza kueleza kifo kabla ya uhai. Khalaqa almauta walhayat, ambapo kifo ndio kinakuja baada ya uzima, lakini akatanguliza kifo kwa sababu ndio jambo mwanadamu analoliogopa. Kimpelekea habari leo fulani kazaa mtoto, mtoto gani? Mwanaume anashukuru, alhamdulillah, Mungu atuwekee. Mpelekea habari ya tanzia leo fulani kafa. Sasa subhanallah, jana tulikuwa naye, alikuwa mgonjwa. Hey. Mwanadamu, qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, waambie kifo ambacho mnachokikimbia jueni kama mtapambana nacho. Binadamu wote wanaogopa kufa, kila chenye roho kinaogopa kufa. Ndio maana Mungu akabidhiwa akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Khalaqa almauta walhayata, limadha ya rabbana, limadha khalaqta almauta walhayata ya rabbana, kwa nini umeumba kifo na uhai ewe Mola wetu? Anaeleza sababu, linabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Ye Mwenyezi Mungu ndio ameumba kifo na uzima ili atujaribu. Enyi ndugu zangu Waislamu, eleweni tangu leo shabaha ya sisi kuumbwa kuleta duniani ni kutujaribu, ima tutumikie pepo au tutumikie moto. Allah alipotuumba akatuleta duniani alituachia khiari. Ukichagua taa hakuziwii, ukichagua maasi hakuziwii. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Bila shaka sisi tumejalia juu ya ardhi mapambo, madhahabu, mamali, yote mnavyoviona vya starehe, ili atujaribu nani atashindana na nafsi yake, matamanio yake ya nafsi, amwendee Mwenyezi Mungu ametenda vitendo vizuri. Ahsanu amala. Enyi Islamu, eleweni kwamba maisha ya duniani ni mtihani. Mungu anatueleza watu wako mbali na mauidha, wanasema sasa kama yeye anasema Mungu, wanasema huyo mashehe wenu zina haramu. Sasa Mungu alikuwa na maana gani ya kuumba mwanamke na mwanaume kama zina ni haramu? Wewe mjinga, kurubia wanachuoni, fasalu ahla dhikri. Mungu anasema aliweka halal na haram ili akujaribuni nani ataishindana na nafsi yake amwende Mwenyezi Mungu ana vitendo vizuri. Elewa ndugu yangu leo kwa nini tuko duniani. Kama nilivyokuelezeni mwanzo wa hutuba, elewa ulitoka wapi, hivi uko wapi na unaelekea wapi. Haya ni maulizo matatu, alafu hii hutuba yangu ndio inayajibu. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut farji'i albasara hal tara min futur thumma irji'i albasara karratayn yanqalibu ilayka albasar khasi'an wa huwa hasir. Ameziumba mbingu saba tabaka tabaka.
moja baada ya moja, na baina ya mbingu mbili kuna masafa ya kutembea miaka 500. Ma tara fi khalqi rrahman, hutaona katika maumbile ya mwingi wa rehma tofauti. Zitizame mbingu, tizama hivi mbingu, au nafasi nafasi na kibonde, hutaona tofauti mbingu na upana wake imekaa sawa sawa.
Ina kinundo imechuja wala
Si tumezaliwa nyuma hapo tangu wakati majini yaliishi miaka 1000 kabla ya mwanadamu mpaka hivi leo. Watu wanatoa ndani ya Qur'ani ushahidi kuonesha kwamba majini walikuja duniani kabla yetu. Haya maneno sio uongo, Qur'ani ndiyo imeyathibitisha. Mwenyezi Mungu umeyathibitisha wapi? Hebu kingeni masikio yenu. Allah anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min hama'in masnun. Walaqad khalaqna, ingine anasema kwamba qad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Mwanadamu tulimuumba katika udongo uliokauka unatoa sauti, uliyevunda, yaliyovunda wenye kutoa harufu. Waljanna khalaqnahu min qablu min nari samum, na majini tuliwaumba kabla ya mwanadamu katika mfuke wa moto. Aya nyingine min nar, moto wenye kutoa ufuke. Kwa hivyo majini wameumbwa kabla yetu kwa ushahidi wa hiyo aya. Hapo pote mbingu ilikuwepo tangu ule wakati. Ni dahari ngapi za miaka mpaka leo? Msikiti huu tumeupaka tu rangi, sijui kama ni miaka mingapi hivi, unahitaji rangi nyingine, iwe ya mafuta iwe ya nini, ikikaa muda tu inachuja inapaka tu renouveler. Lakini mbingu mwisho na malaika nda kuirenouveler, kuipaka nani rangi, mpaka siku Allah atabadilisha nidhamu yake, aipasue pasue. Idha samaun shaqqat. Kumbukeni wallahi, Mungu anapia mbingu atapoipasua. Wafutihati samaa fakanat abwaba, mbingu itafunguliwa funguliwa kama vile milango milango mbingu. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala bado anatutuma kwenye ilmu ya mbingu. Hautaona tofauti, tizama. Thumma rji'il basar, kwa sababu mara ya kwanza mtu akitizama huwa hachunguzi vizuri. Sasa inua macho uyateremshe, kisha macho uyarudishe mara ya pili kwa kuchunguza. Ndiyo maana Mtume Muhammad akawaambia, kama nilivyokuwa nazungumza katika darasa zilizopita wiki hii hii, kwamba sahaba Mtume alisema iyyakum wanadharu ila nisa, ange jitahadharini na kuwatizama wanawake. Sahaba akamwambia Mtume, akamuuliza Mtume ulizo, kuna kutizama kwa ghafla unageuza macho tena na mwanamke. Mtume akasema fasrif anha basarak, ondoa macho yako. Akasema Mtume lile la pili ndio la kuchunguza. Shamuona hivi geuza, unaona, akishamuona anarudisha tena. Lile la pili utagundua mambo yenyewe kuyaona kwa lile jicho la mwanzo. Thumma rji'il basara karratain, Rudisha jicho lako mara ya pili tena uichunguze mbingu, ifanyie uchunguzi. Macho yako yatarejea yameidhika na yamehasirika na yameidhika, yamepata hasara na yameidhika, yamedhalilika. Maana yake hayatagundua kasorobo kwenye mbingu iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tembea hivi umalize Uvira, umalize manyumba, utaona kule kwetu ukiwa juu ya milima kule hakuna tambarare, ukitazama hivi utaona kama jua linadumbukia ndani ya udongo. Kumbe jua linadumbukia ndani ya ardhi, linazama ndani ya mbingu. Nikakuelezeni katika kisa cha Dhulqarnaini alipokuwa anafanya utafiti, alienda magharibi ya ardhi na mashariki ya gharibi, ya magharibi, mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi. Anasema aje? Mungu anasema yasalunaka an dhil qarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa'atba'a sababa hatta idha balagha maghriba ash-shamsi wajadaha taghrubu fi aynin hami'ah. Wanakuuliza Mtume kuhusu hiyo Dhulqarnain, sema nitakuambieni, nitakukumbusheni, kuelezeni kisa chake. Tulimpa uwezo ardhini, inna makannahu fil ardh, na tukampa uwezo wa kufikia kila kitu. Kisha akaifata sababu. Mungu anasema alipofikia kule kwenye jua linazamiaga, kutizama hivi hakuna majengo, palikuwa pako kinani pale kijito cha nani kama tope, hamiat ainin hamia, kijito cha maji cha matope. Akaona Dhulqarnain lile jua linazama mle ndani ya kile kijito cha matope. Kumbe sivyo, macho ndio yanaona. Hata ukikaa hapa kuna ile milima ya Uvira, utaona jua linatumbuka mle milima, alitumbukia milima, mbingu iko juu ya milima, ardhi. Ndugu yangu Muislamu, wewe unakufuru kufufuliwa, wewe hauoni ajabu ulivyoumbwa. Ndiyo Allah anakukumbusha wewe mwanadamu unetakaburu kwamba mtu hawezi kurudia baada ya kuzikwa kisha geuka mavumbi. Tizama kwanza, wewe ni kama mtu gani? Unalala fasi kama nyumba, unalala pale pale penye utalazwa kaburini. Nyumba yako yote vyumba 40, unalala fasi ile ile fasi yako ya mwanandani wa kaburi yako. Siku mbili unakufa kwenzeni, unatoka wadudu funza, unanuka, unekaa tumboni, uliingia mimba fasi ya mkojo, ikatoka fasi ya mkojo. Ndio Allah anakuuliza, a antum ashaddu khalqan am samaa. Kisomo cha Hafsa kutua hapa ni vizuri kwa sababu ni ulizo la Mungu. A antum, je nyinyi, a antum ashaddu khalqan, kukuumbeni nyinyi binadamu ndio umbile la nguvu, am samaa, au kuumba mbingu? Banaha, anasema Mwenyezi Mungu aliijenga banaha, sakfun, dari iko inatufunika. Rafaa samkaha, ameinua Mwenyezi Mungu amaki ya mbingu. Rafaa, nikakusomeni ile aya katika surati mnakumbuka nimesoma aya katika surati Al-Anbiya. Mungu anasema mbingu na ardhi alivyokuwa vimekamatana akaviachanisha. Wa kana arshuhu ala alma, na arsha Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji. Sasa hiyo arsh, kursi, vyote viko juu ya mbingu saba. Nimesema hii mada ni ndefu, kama naweza kuifupiza ili ifahamike tu kidogo kwenye hutuba ya Ijumaa, alafu ikamilishwe katika madarasa ya jioni. Sikitiko ni kwamba Waislamu Hawana hamu ya kufuatilia kujua kitabu chao na kujua dini yao, bali wako katika mkindano wa kijinga, hautowasaidia kitu. Enyi Waislamu, umefikia wakati wa nyinyi Waislamu kuamka. Dini imepelekwa miaka mingi sana kwa rai za watu, na Waislamu mlikuwa mwijui. Hivi imepata mashekhe wa kuelezeni dini vilivyo. Simameni imara, msimkubali mtu yoyote mwenye kuja kuvunja haki. Tangu mbele Waislamu, dini ilikuwa kwenda kimaslahi ya watu. Sasa watu wameshasoma dini, mmeshafasiriwa kitabu, mmekuwa na msimamo. Wengine wanarudi ule ule msimamo wa maslahi yao, waondoe viongozi wazuri kwa ajili ya mafaida yao wao, sio faida ya dini ya Mwenyezi Mungu. Hatukubali watu kujiviringa kuja na kundi lao, tunapindua msikiti. Ndio anapinduliwa msikiti, ni haramu kupinduliwa. Kama nyumbani kwenu mnateta na Waislamu nikaa kimya kama hivi, nataka sasa Waislamu wajue haki zao na watetee haki zao, wajue wapi wanakwenda, wasidanganywe na watu. Warundi wanasema ndibaze kuwacha murahumi, wasije kupitia pale kwenye jicho lenye alioni la chongo. Huyu ni wakati wa mwamko. Kitabu kinafasiriwa tangu Alhamdu mpaka surati Nas. Allah, kuna mlango nitakuja kusomea katika hutuba zenye kuja. Mtume aliharamisha mtu kuomba uongozi au kufanya sababu za uongozi. Kaja mtu mmoja kwa Mtume akamwambia Mtume sallallahu kwamba ya Rasulullah, nataka unipe majukumu ya kutawalia baadhi ya mambo ambayo Mungu aliyokutawalisha. Sikia vile Mtume alimjibu ule mtu, hatumpi uongozi mwenye kufanyia kampeni au mwenye kuomba. Leo watu wanafanya kampeni za uongozi, wanafanya mkutano ya usiku na mchana, na mwa Waislamu mnapita mnawaona. Hayo Waislamu yalipitwa na wakati. Wenye hizo fikra mbovu hadi mawaache. Sikio la tembo huwa alisikii mpaka liko ndani ya sefuria liko linachokota. Si wakati huu. Ali Muadh alitumwa na Bwana Mtume kwenda Yemen. Mtume alimwambia Ali afwa kwamba la in yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humurin na'am. Mwenyezi Mungu kwa mafunzo yako akimwokoa mtu mmoja kwa mafunzo yako ni bora kwako wewe kuliko wale ngamia wekunda wa Kiarabu. Ni watu wangapi wameokoka, wamekuwa watu wazuri kwa hutuba ya Ijumaa? Wewe ambao sio kwa msomi unataka kuja kuziwia haki kwa nia gani? Elewa, katazame aya katika surati Yusuf, inna Allah la yahdi kaidal khainin. Mwenyezi Mungu anamwambia kupitia kwa ulimi wa Nabii Yusuf, haongozi vitimbi vya watu wa khiana. Hiyo ni ahadi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki itasumbuliwa na batil, lakini batil haiwezi kuipanda haki. Kuumbwa kwenu nyinyi binadamu nafanya jeuri ndiyo bora kuliko kuumbwa kwa mbingu. Mwenyezi Mungu ameinua emaki ya mbingu, ameinua rafaa sam'aha, rafaa samkaha, akainua emakini ya mbingu, aliinua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Akaiweka juu, imeikaa miaka na miaka. Na Mwenyezi Mungu akautia giza usiku wa duniani, aghtasha lailaha, akautia giza usiku wa mbingu. Inapitika papa katika ili anga usiku giza.
Wa akhraja duhaha, na mchana akatoa mwanga wake kama tunavyoonana leo. Usiku utakwenda tuna giza kidogo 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 kidogo, tamaki tuko gizani totoro. Akataja katika aya nyingi, anatukumbusha tutizame namna usiku unavyoingia na mchana unavyoingia, tuone uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatukumbusha tena neema ya kuja mchana na neema ya kuingia usiku. Allahu Akbar. Sema tutafasiri aya kwa ajili ya kuokoa muda. Mungu anasema kama angeujalia mchana uendelee mpaka siku ya Kiyama, nani Mungu mwingine angeleta usiku mlale? Na kama angeujalia usiku uendelee mpaka siku ya Kiyama, nani angeleta mchana mfanye kazi? Ameeleza hayo wazi katika Surati Al-Qasas. Naam. Kwa hivyo Uislamu, Mungu ameshatuambia uwezo wa kuumba mbingu namna alivyoiumba. Itizameni kisha muinue tena macho mara ya pili, macho yatarudi yamekasirika na yameidhika, maana yake hayatopata kasoro. Utafiti wa Qur'an, mbingu ina milango, mbingu ina milango ya kupandia kupitia katika milango yake. Sio utafiti wa watafiti,